Mtoto yangu ijapatikana. Nisaidie kichwa ipatikane. Nizike mtoto yangu na kichwa yake.
Wakati niliingia kwa nyumba pap, ndipo nilipata ndugu yangu ameuawa. Kuangalia mzuri kichwa iko.
Tukaja hapo. Bahati mbaya tukapata kichwa, tulipata nguo pekee.
Haiwezi kuwa ilitendeka hapa mpaka hakuna mtu hakujua.
The Minister for Internal Security must deal with this issue.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye makala ya Tanzia. Niite mtoto wa kiume Juma Michael. Mara nyingi mauti yanapotokea huwa ni uchungu kwa ndugu jamaa.
Sisi serikali tunafuatilia ushahidi. Tutafuatilia ushahidi ambao sisi tunaweza peleka mtu kotini ili aweze kushtakiwa.
Wale wako na information, kwa hapo tuko na hakika kabisa haiwezi kuwa ilitendeka hapa mpaka hakuna mtu hakujua. Give us the information. Sisi tuko, all the security team iko, mtupatie information.
Tukasikia watu wanaongea kichwa kimepatikana kwa geti leo. So tukaondoka. Tulipoondoka tukaja hapo. Bahati mbaya tukapata kichwa, tulipata nguo pekee. Na tulipochunguza zile tukaona nguo mbili za ndugu yangu na nguo mbili za bibi yake. Mfuko ule ambao zilikuwa ndani hakuna. Kichwa ambao tulikuwa tumesikia watu wakiongea kule kwa matanga hakuna.
Tukio hili halikugutusha tu familia bali pia vyombo vya kiusalama. Hapa tunapatana na kamishna wa Emuhaya Kashifu kisa hiki na kukiita cha kinyama.
Wananchi, kitendo yenye ilitendeka kwa Alfred ni ya kiunyama, ni ya? Hiyo ni unyama. Na ikiwa wananchi mnaweza ficha mtu kama huyo, mkiwa mnamjua, unaweza kuwa unaingia kwa hiyo laana hata wewe. Waje kichwa imesemekana imeonekana mahali, then kiajabu ajabu imepotea. Hata iwe ni ushirikina, iliruka.
Mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba naye pia alilaani vikali kisa hiki, akipeana changamoto kwa Wizara ya Ulinzi.
Hili ni jambo ambalo limenihuzunisha sana. Ilitakana hata mimi leo nimeondoka, lakini nikasema la, lazima ningoje hii baraza vile nilisikia imeitwa ili tushughulikie mambo ya usalama ya Emuhaya. Na mimi nakuhakikishia, this one cannot go like that. The Minister for Internal Security must deal with this issue. That again, like they attacked us 3 years ago and were killing people and taking away the blood, they are back. And he has to put in his hand and even visit this place so that never again shall we have this experience. Number one, he must make sure he brings enough police officers in all our areas. And number two, he must equip our policemen with vehicles and other tools of